Tunakuabudu, unatosha, unaenea Elohim. Wewe ni El Shaddai, wewe ni mwanzo na ni mwisho, hakuna kama na wewe Jehova wangu. Ndio maana ninakuabudu magharibi ya leo, nikitizama mahali uliponitoa na mahali nilipo hapa, ni kwa ajili ya upendo wako na neema yako. Ndio maana niko leo hapa nikikuabudu, nikisema Yesu Kristo, wewe ni upendo, wewe ni upendo, upendo wako hauna mwanzo, upendo wako hauna mwisho, upendo wako unashinda kila kitu duniani. Ndio maana tunajiunga na wazee 24 tukisema Bwana, wewe unatosha, wewe.
Baba, oh, thank you. I just want to say, Baba, oh, thank you. Pamoja nami, I just want to say, hallelujah. I just want to say, Baba, oh, thank you. I just want to say, Baba, oh,
Mfalme wa ajabu, mfalme wa mamlaka yote, Mungu uliye mahali patakatifu ambao unastahili kwa muda wote, Jehova Jireh. Tunasema asante kwa maana wewe ni mwema katika maisha yetu Jehova. Asante Bwana mfungua mbingu kwa ajili ya taifa lako mahali hapa. Asante Yesu kwa presence yako imeonekana kwa mchana wa leo mahali hapa. Asante Jehova Jireh kwa yote ambayo unatenda katika mkutano wako wa leo. Asante mfalme wa mbingu na dunia kwa siku ya leo ambapo umependeza kushiriki pamoja nasi Jehova Jireh. Asante kwa kanisa lako tena kwa mara hii la Golgotha. Asante Bwana kwa watu wako ambao wamekuja mahali hapa siku ya leo, wawe kukusifu na kukuabudu wewe Bwana ambao uliwaumba Jehova Jireh. Asante mfalme wa mbingu na dunia. Tunasema asante kwa maana wewe ndio mwema katika maisha yetu. Tunasema asante kwa maana wewe ni mlinzi bora ambaye umetulinda tangu wiki nzima hadi siku ya leo. Asante Jehova kutushindia magonjwa. Asante kutuokoa na mauti, kutuokoa na vifo, kutuokoa na maaksida barabarani Jehova Jireh. Wewe ni assurance ya kweli. Bwana uishi milele yote Bwana, kwa maana unastahili Masia. Tunasema uhimidiwe milele yote mfalme wa mbingu na dunia. Bariki watu wote walioingia mahali hapa siku ya leo. Bwana uwatendee mema na uwawezeshe mambo yote Jehova Jireh. Tazama wameacha shughuli zao Jehova, lakini wakuja mbele zako mfalme wa mbingu. Bwana washughulikie basi katika mahitaji yao Bwana wanayo. Wale Bwana wagonjwa Yesu, na sasa tunaomba sasa uponyaji wako uonekane. Nyosha mkono wako Yesu na kuwagusa. Haleluya. Gusa wote ambao wanaumwa migongo, mishipa. Bwana gusa sasa Jehova Jireh. Hawaponye Bwana. Hawe kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi wetu Bwana. Nimalilie ombi kwa ajili ya sadaka ya siku ya leo Bwana wa mbinguni. Wewe ni mfalme, wewe unastahili Jehova Jireh.
Masia, wewe ni Mwokozi unastahili Jehova Jireh. Basi tunainua Bwana mhubiri wa siku ya leo. Wewe Bwana ulimwandaa tangu wiki nzima. Wewe Bwana ulimwandaa kwa ajili ya taifa lako. Ulimwandaa kwa ajili ya kanisa lako. Ulimwandaa kwa ajili ya watu wako wamekuja mahali hapa Yesu Masia. Acha maneno ya Yesu uliandaa yafanye kazi katika maisha yetu Mungu wa mbinguni. Naombea Bwana mtafsiri wote walio katika sina moja Bwana. Yesu Masia uwatumie kwa mapenzi yako. Bwana Roho wako watawale, Roho wako watumie Jehova Jireh. Na uonekane Baba. Hata kushima Yesu tuone wewe Bwana kanena ndani mwao. Hata kwa yazungumza Bwana yatokana na mapenzi yako Yesu Masia. Na sio tuko mahali hapa Bwana tusikilize ujumbe uliotuleta mahali hapa Jehova. Asante kwa mema yako Bwana, asante kwa pendo lako. Tunapinga nguvu za giza, haleluya. Tunakataa pepo la kuzimu mahali hapa. Hewa za distraction, usingizi kanisani. Toka katika jina la Yesu Kristo na aliye hai. Bwana utawale na uonekane. Asante kwa mamlaka yako Baba. Na uwe uzungumze nasi Yesu, tuko hapa tunasikiliza Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho ili tuelewe Bwana atakayenena nasi jioni ya leo. Asante kwa pendo lako na upekee wako unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo uonekane na Mwokozi. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tumechoka bado?
Are we tired?
Tungali pamoja?
Are we still together?
Basi usizubae, ni muda sasa wa kusikiliza ujumbe ambao ilikuleta mahali hapa.
So it's good time to hear the word of God. So that's what brought us here today.
Basi bila kupoteza muda, tunamwalika mhubiri wetu aje mahali hapa na kutupatia yale ambayo aliandaa kwa mkutano wa leo.
We're going to come today's preacher to come here and give us the word of God.
Na Mungu akutumie pia.
And may God use in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Pepea Bwana. Pepea Bwana.
Wave to the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa wema wake.
We thank God for his goodness.
Tunasema asante kwa sababu tungali tunapumua pumzi ya walio hai.
We thank God because we're still breathing the breath of the one who are alive.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Na siku zote Mungu ni mwema.
And every day our God is good.
Tunamshukuru Mungu kwa kukua mahali hapa.
We thank God to be here
Kwa sababu wengine walitamani kuwa hapa
because some other people wanted to be here,
lakini haikuwezekana.
but it wasn't possible.
Lakini mimi na wewe tumepata neema kwa Bwana.
But me and you have found grace in the eyes of God.
Ni kwamba hatutatoka hapa kama vile tulivyokuja, hapana.
We're not gonna go back home the way we came.
Na mtumishi wake Daudi alisema hivi,
His servant David said,
hakuna aendaye kwa Bwana na akarudi mikono mitupu.
nobody goes to the Lord and come back just in vain.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa.
We thank God for being here.
Kitu moja ninakuomba na mimi pia, acha mimi na wewe tufungule roho
Something I'm asking you, and me too. Let me and you open our hearts so God will talk to us.
ili Bwana azungumze nasi. Amena.
Amen.
Acha tufungue mioyo yetu Bwana apate kusema nasi.
Let's open our hearts so the Lord can talk to us.
Jana siku ya posho tulibarikiwa.
Yesterday, Saturday, we were blessed.
Mungu alisema nasi.
God talked to us.
Mungu akasema nasi akasema hivi,
God talked to us and he told us this.
mtafuteni Mungu
Look for the Lord until
madamu wakati angali anapatikana.
look for the Lord when you can still find him.
Amen, amen.
Amen.
Kama Biblia inasema mtafuteni Mungu madamu wakati angali anapatikana,
If the Bible says look for the Lord because you can still find him,
ina maana kwamba kuna wakati ambaye Bwana hatapatikana.
that means there's a time the Lord is Still answer.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe itafikaka siku moja ambayo tutamuita Bwana na hataitika.
That means there is a time we're going to call the Lord and He's not going to answer.
Itafikaka wakati tunamtafuta Mungu na hatutampata.
There is a time we're going to look for the Lord, we're not going to see Him.
Na itafikaka wakati ambaye hatutapataka mahali kama hii.
And there's going to be a time we're not going to have a place like this one.
Itafikaka wakati hatutakusanyikaka kama hivi.
There's going to be a time we're not going to gather the way we gathered like this.
Amen, amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu wanasema kwa ajili ya siku za mwisho.
The servants of the Lord are talking about the days or the last days.
Kila siku watumishi wa Mungu wanalalamika kwa ajili ya siku za mwisho.
Every day the servants of God are talking about the last days.
Lakini watu wanaona kwamba ni kawaida.
But people see it as a normal thing.
Lakini itafika.
But it's going to happen.
Amen, amen.
Amen.
Itafika.
It's going to happen.
Tena itafika ni hapa hapa kudunia.
It's going to happen here in the world.
Kama itakukuta hapa ku Australia ni hapa hapa.
If it's going to come, you're still in Australia, it's going to be here.
Amen, amen.
Amen.
Tujikaze.
Let's make an effort.
Tusimame.
Let's stand up.
Amen, amen.
Amen.
Najua watumishi wa Mungu wengi wanafundisha kuhusu kurudi kwa Kristo.
I know a lot of servants of God are talking about the coming back of Jesus Christ.
Amen, amen.
Amen.
Tunasikia sana namna Yesu anataka kurudia, Yesu anataka kurudia.
We hear a lot of people saying the Lord is coming back, Jesus is coming back.
Tunasikia patakuwa vita mahali pote,
They said there's going to be war everywhere.
magonjwa yasiyopona,
Sickness that cannot heal.
watu ndugu kwa ndugu kuuana,
Brothers and sisters killing each other.
mzazi na mtoto kuuana,
Parents and a child killing each other.
watu upendo utapunguka.
There's not going to be enough love.
Lakini mimi saa hii
But now, right now,
nataka nikuambie yatakayofika ile siku.
I would like to tell you what's going to happen on that time.
Amen, amen.
Amen.
Mambo ambayo yatafika ile siku ambayo Kristo atarudi.
The things that are going to happen when the Lord Jesus Christ is going to be back.
Kweli Kristo atarudi.
Jesus is going to come back.
Kristo atarudi,
Christ is going to come back.
sio mzaha.
It's not a joke.
Amen, amen.
Amen.
Sio mzaha.
It's not a joke.
Unajua katika kitabu cha Wakorinto
You know, in the book of Corinthians,
sura yake ya pili ule mstari wa Korinto wa kwanza sura yake ya pili ule mstari wa kwanza sura ya pili mstari wa 18
First Corinthians chapter 2, verse 18.
inasema mambo ya msalaba
It says, the things of the cross,
ni upumbavu kwa mataifa.
it's stupidness to people, to worldly people.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye unamwambia kia twende mkanisa na kuona saa vile weye kama uko mjinga, kama hauenezi.
If some people, when you tell them let's go to church, they see you like you don't have right senses.
Lakini sisi ambaye tunamjua Kristo tunajua kule tunakokwenda.
But as the one who know the Lord, we know where we're going.
Tunajua kile ambacho tuko tunakifanya.
We know what we're doing.
Amen, amen. Kama sio Wakorinto wa kwanza ni wa pili, lakini najua ni Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 8.
Amen. If it's not First Corinthians, it's to Second Corinthians. But I know it's First Corinthians chapter 2, verse 18.
Amen, amen. Nani mwenye amepapata?
Amen. Who has found it?
Wakorinto wa pili,
First Corinthians.
Wa kwanza
tunasoma Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa
8, wa 18.
18. Maliza naishia mstari wa 16.
2 Corinthians 10.
Manake ni sura ya kwanza na waza. Ni sura ya kwanza.
Tunasoma Wakorinto wa
Ile ile Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Acha nisome. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mambo ya Mungu
God's things.
pengine ni upumbavu, ni upuuzi.
For some other people, it's being stupid. It's foolishness.
For us is Amen.
Amena. Acha tuone yale yatakayofika.
Let's see what's going to happen.
Acha watusomee Mathayo
Let's read Matthew
sura yake ya 25 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Tusikie.
Matthew 25, verse 1 to 7.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 5 hadi wa 7.
Wa 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen, amen.
Amen.
Wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
Ndiyo.
Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua mafuta ya akiba. Lakini wale wenye busara walichukua taa zao na mafuta ya akiba kwenye vyombo. Bwana harusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki. Ndipo wale wanawali wote wakaamuka na kuzitengeneza taa zao. Amen.
Amen, amen.
Nous lisons du Seigneur.
Amen.
Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leurs lampes de l'huile dans le vase. Comme l'époux tardait, toutes soupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, voici l'époux, allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Amen.
Amen, amen.
So we read Matthew chapter 25, verse 1 to 7. The Bible says, So at that time the kingdom of heaven will be like this.
Ndiyo.
Once there were 10 young women who took their oil lamps and went out to meet the bridegroom. Five of them were wise. Sorry, five of them were foolish and the other five were wise. The foolish ones took their lamps but did not take any extra oil with them. So while the wise ones took containers full of oil for their lamps. So the bridegroom was late in coming, so they began to nod and fall asleep.
Ndiyo.
So it was already midnight when the cry rang out, "Here is the bridegroom, come and meet him." The 10 young women woke up and trimmed their lamps. Amen.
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 Amena.
Amen.
Tunaona hao wanawake wanawali 10.
We just saw those 10 virgins.
Hawa wanawali 10
These 10 virgins,
palikuwa wapumbavu watano na wenye akili watano.
there was 5 stupid and 5 wise ones.
Amen, amen.
Amen.
Wenye akili wale
The one who were wise,
walikuwa na mafuta mataa zao.
they had oil in the lamps.
Wapumbavu wao hawakukuwa na mafuta.
And the foolish ones, they did not have oil.
Amen, amen.
Amen.
Kumbukeni kama tunasema yatakayofika siku yenyewe Kristo anakuja.
Remember, we're talking about what's going to happen when the Christ is going to come back.
Amen, amen.
Amen.
Hawa wenye busara watano
These 5 wise ones,
ndio wale ambaye Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu wakati angali anapatikana.
they are the ones that the Word of God says about. Look for the Lord when you can still find him.
Wale walikuwa wakimtafuta Mungu kwa bidii,
They were looking for the Lord with all their strength.
na hawa wengine walikuwa wanakamata kawaida.
And these other ones were taking it just like normally.
Naweza kwenda kanisani wala siwezi.
I can go to church or I won't go to church as well.
Juu pastor ananipigia simu, acha niende.
Because pastor called me, let me go to church.
Naweza kufanya kazi ya Mungu wala siwezi.
Am I do the work of God or am I not to do it?
Naweza, siwezi kukosa shift yangu juu ya kazi ya Mungu.
I cannot miss my shift because of the work of God.
Ndio wale wapumbavu.
They are the foolish ones.
Lakini wanawali tano walikuwa wanamtafuta Bwana kila saa.
But those 5 virgins, they were looking for the Lord every time.
Amen, amen.
Amen.
Acha watusomee kwa Tesalonike wa kwanza
Let's read 1 Thessalonians
sura ile ya 4 mstari wa 15 hadi Wa 17.
Chapter 4, verse 15 to 17.
Tunasoma kitabu cha Wathesalonike
Wa kwanza sura ya 4
First Thessalonians chapter 4, 15 to 17.
15, 17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi 17.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko yanasema, kulingana na neno la Bwana mwenyewe tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai, tuliobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliolala mauti.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu. Nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza.
Ndiyo.
Baada ya hiyo sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Amen, amen.
Wathesalonike 4, 15 to 17. Nous lisons le du Seigneur.
Amen.
Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants restés pour l'avènement du Seigneur, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts.
Ndiyo.
Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Amen.
Amen, amen.
First Thessalonians chapter 4, verse 15 to verse 17. We read in the name of Jesus.
Amen.
So what we are teaching you now is the Lord's teaching. We who are alive on the day the Lord comes will not go ahead of those who have died. There will be the shout of command, the archangel's voice, the sound of God's trumpet, and the Lord himself will come down from the heaven. So those who have died believing Christ will rise to life first. Then we who are living at that time will be gathered up along with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will always be with the Lord. Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Acha tumalizie tusome mistari ingine kisha tufunge Biblia.
Let's just finish all at once.
Twende kwa Luka 17
Luke 17,
mstari ule wa 26
verse 26
hadi 30.
To 20 to 30.
Tumalizie hapo.
Tunasoma kitabu cha Luka 17, 16 hadi 13. Tunasoma
Luka 17 26.
26 hadi 30.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kama ilivyokuwa siku za Noa, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka siku ile Noa alipoingia katika safina, ndipo gharika ikaja na kuwaangamiza wote. Ndivyo ilivyokuwa katika siku za Lutu. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakinunua na kuuza, wakilima na kujenga. Lakini siku ile Lutu alipoondoka Sodoma, ikanyesha mvua ya moto na kiberiti kutoka mbinguni ukawaangamiza wote.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile mwana wa Adamu atakapofunuliwa. Amen.
Amen, amen.
Nous lisons le du Seigneur.
Amen.
Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, se marieraient et marieraient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Le déluge vient et le fit tout périr.
Must suffer much and be rejected by the people of this day. As it was in the time of Noah, so shall it be in the days of the Son of Man. Everybody kept on eating and drinking, and men and women married, up to the very day Noah went into the boat, and the flood came and killed them all. It will be as it was in the time of Lot. Everybody kept on eating and drinking, buying and selling, planting and building. On the day Lot left Sodom, fire and sulfur rained down from heaven and killed them all. That is how it will be on the day the Son of Man is revealed. Amen.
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 Funga Biblia yako.
Close your Bible now.
Amen, amen.
Amen.
Ujio wa Kristo
The coming of Christ,
uko mara tatu.
it's divided in three parts.
Amen, amen.
Amen.
Ujio wa kwanza, Kristo alikuja kama mwana kondoo
The first coming of Christ, he came like a lamb.
na ameshakuja tayari.
And that has already happened.
Njo pale alikuja akatufia, alipigwa, alifanyiwa mabaya yote, lakini hakuweza kurudisha,
That's when he came. And he died for us. He was beaten up. All bad things happened to him. But he never gave it back.
hakuweza kukatala bamsumbue.
He never refused people to bother him.
Alijua kwa sababu ninataka nikomboe mwanadamu.
He knew because he wanted to save humans.
Alikubali yale yote, alifunga kinywa, alikuwa mkimya sana.
He accepted all of that. He closed his mouth. He was very, very quiet.
Amen, amen.
Amen.
Benye biko wanamupiga yeye kumsalaba, anasema hivi, Baba uwasamehe, hawajui wanachokifanya.
The one that are beating him up, him on the cross is saying this: Father, Lord, forgive them. They don't know what they're doing.
Amen, amen.
Amen.
Hapa ni ujio wa kwanza.
That's the first coming.
Ujio wa kwanza tayari umekwisha kupita.
The first coming is already gone. It's already passed.
Amen, amen.
Amen.
Alinyamaza hata kumsalaba, alikuwa iko nalia, anasema Aba Baba, anasema Aba.
He kept quiet. Even on the cross, he was crying. He was saying, Abba Father. He was saying, Abba.
Amen, amen.
Amen.
Hakusema mabaya, walimunywesha maji ya uchungu,
He did not say bad things. They made him drink as a bitter water.
walimuvika taji ya miba,
They made him wear a crown with thorns in it.
walimbebesha msalaba mzito,
They made him carry a very heavy cross.
hata hakaanguka nao,
He even fell down with the cross.
lakini hakuweza kusema mbaya.
But he did not say bad things.
Amen, amen. Kwa sababu gani?
Amen. Why?
Ile ujio yake ya kwanza alikuwa kama mwana kondoo.
The first coming, he came like a lamb.
Amen, amen.
Amen.
Benye banajua bachinjaye banajua
The one that work at the abattoir knows what we're talking about.
kondoo hata bamubane bende bamuchinje,
If a lamb, even if they catch it to go and kill it,
kondoo hakataagi na haliagi, lakini mbuzi inakuwaka vita kabisa.
the lamb will never refuse. And the lamb never cries. But a goat is going to be a war.
Sasa ile wakati ule Kristo alikuja kama mwana kondoo ili atuokoe mimi na wewe.
But that time, Christ came as a lamb, so he can save me and you.
Amen, amen.
Amen.
Kuna ujio wa pili.
The second coming back,
Tunasema ujio wa Kristo wa kwanza ulishapita.
we said the first coming of Jesus Christ is already past.
Ujio wa pili.
The second coming.
Ewe Mungu Baba. Amen, amen.
Amen.
Ujio Wa siri.
It's a secret coming.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ujio wa tatu,
The third coming,
huyo ujio wa pili bado haujafika.
the second coming, it hasn't happened yet.
Amen, amen.
Amen.
Njoo ujio wenye tuko tunangoya sasa, bado haujafika.
That's the one we're waiting right now. It hasn't happened.
Amen, amen.
Amen.
Kuna ujio wa tatu na njoo wa mwisho.
There's a third coming, and that's the last one.
Bwana Yesu atarudi kama mfalme.
The Lord Jesus Christ is going to come back as a king.
Amen, amen.
Amen.
Atarudi kama mfalme.
He's going to come back as a king.
Pale ndio ataenda kupigana.
And now he's going to fight.
Tena ile ujio wa tatu atakuja amevaa mwili
And that third coming, he's going to come like as a human.
na atakuja na kikundi cha wamalaika.
And he's going to come with an army from heaven.
Atashuka na jeshi la mbinguni.
He's going to come with an army from heaven.
Atapigana na wale wote ambao walikataa kuwa mabibi harusi.
He's going to fight with all the ones who refuse to be brides.
Itakuwa vita ya ajabu.
It's going to be a very bad war.
Njoo pale itakuwa Gog na Magog.
And that's when Gog and Magog will happen.
Njoo pale kwenyewe utakuwa Armagedonia.
And that's when Armageddon is going to happen.
Njoo ujio wa tatu wa Kristo.
That's the third coming of the Christ.
Atakuja hana tena huruma.
He's going to come without mercy.
Atakuja hana tena mimi nilifanya hivi.
He's not going to come for you mercy for yourself.
Atakuja kama mfalme.
He's going to come as a king.
Unajua mfalme akisema vikuwe hivi na wanafanya vile,
You know when a king said this to happen, and that's how it's going to happen when he's coming back.
na njoo vile itakuwa ile ujio wa tatu. Amen, amen.
Amen.
Sasa sie kwa ile ujio wa tatu ni mengi sana yako.
On the third coming back, there's a lot to talk about.
Acha turudie ujio wa pili.
Let's only go back to the second coming.
Ule ambaye sisi tunangoja saa hii ni ujio ambaye tunangoja wewe na mimi.
The one we are all waiting for. It's a coming that me and you are waiting for.
Hatujua itakuwa usiku, hatujua itakuwa mchana.
We don't know if it's going to be at night. We don't know if it's going to be on the day.
Asema atakuja kama mwizi.
And the Bible says it's gonna come like a thief.
Amen, amen.
Amen.
Atakuja, atarudi kama mwizi.
It's going to come back like a thief.
Ya kwanza alikuja kama mwana kondoo,
The first time he came as a lamb.
tena ikajulikana kwa sababu Mungu alisema na malaika,
And it was known. Because God was talking to the angels.
wende kwa Mariamu ukamwambia atamzaa mwana,
Go to Mary. Tell her that she's going to give birth.
na huyo mwana atakuwa mfalme wa wafalme,
And that child will be the King of Kings.
atamzaa kuhali ya muujiza
He's going to give birth to that child through a miracle.
kwa mama ambaye ni bikira.
To a woman that is a virgin.
Ndio ujio wa kwanza.
That's the first coming of Jesus Christ.
Huu ujio wa pili, neno linasema atarudi kama mwizi.
The second coming of Jesus Christ. The word of God says he's going to come back like a thief.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini walisema Kristo atarudi kama mwizi?
Why is it said that he's going to come back like a thief?
Kwa nini basingelisema atakuja kama patron?
Why should I say that he's going to come back like a boss?
Atakuja kama mtu wa kugabula gabula,
He's going to come back like a person who gives things away.
atakuja kama kiongozi anatuongoza si wote.
He's going to come back like a leader to lead all of us.
Lakini wanamlinganisha Kristo kama atakuja kama mwizi.
But they compare his coming back as a thief at night.
Kwa nini kujilinganisha na ule mtu mbaya?
Why compare him to a bad person?
Amen, amen.
Amen.
Tukienda Injili ya Yohana
If we go in the Gospel of John
10:10 inasema hivi: mwizi huja sio tu kwa kuiba,
10:10, says this: a thief. The thief do not come just only to steal,
lakini kuiba, kuua na kuharibu.
but to steal, kill, and destroy.
Amen, amen.
Amen.
Wale sio wamwizi wa mchezo mchezo, sio wale wamwizi ambaye akikuwa mnyumba yako akiona fasi uweka kafalanga anaweka na anaenda.
They are not just simple, simple thieves. It's not the one thief that come in your house and find some money, put on the table, they take it and go away.
Hapana, ni wale wamwizi ambao wanakujanga wamea hivi
It's those thieves that come with weapons on their hands.
mbele kwanza na kubeba vyote, anakuambia toa simu yako, toa kadi yako ya benki, alileta pesa zenye uko nazo hapo, kila kitu kizuri kenye unafichika kile.
They take everything from you. They tell you, give your phone, give your bank card, bring all the money you have right now. Every good thing you're hiding, bring it over.
Ukishampatia vile, ale anafika anakuua.
Once you give it to him, now he kills you.
Amen, amen.
Amen.
Kisha anaacha anaharibu vitu, anabomoa, anafanya kila kitu chote kile.
Now he destroy all the evidences.
Si ndio vile naandikiwa mwa ile Injili ya Yohana 10:10?
Isn't that what is written in the Gospel of John?
Amen, amen.
Amen.
Sasa na Kristo ndio vile
How he's going to come back.
Na huyo mwizi, eske kuko mtu anaweza kujua kama wa mwizi watakuja leo?
Does anybody know that a thief is going to break into the house?
Hakuna.
Nobody knows.
Hakuna siku tajua.
You're never going to know.
Njoo vile Kristo naye atarudi.
That's how Christ is going to come back.
Atarudi wakati ambaye mtu hajui.
He's going to come back when nobody knows.
Atakuja period ambaye wewe unalala sana.
He's going to come back when you're sleeping.
Mwizi anakuingiliaka wakati wewe uko katika usingizi.
And thief always come when you're sleeping.
Anakuja usiku wa manane wewe unalala.
They came really late at night, you're sleeping,
Pale kwenye anaweza taka kunyangula na kukitanda na kutia chini.
where he can just get you from the bed and put you down.
Amen.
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 Njoo vile Kristo atakuja na yeye.
That's how Christ is going to come back.
Atakuja watu wote wanasema hivi iko bien.
He's going to come back where everybody is good.
Niko na franga zangu mwakao.
I have my money in my account.
Niko na kazi zangu.
I have my jobs.
Nina gari yangu.
I have my car.
Tena ni gari ya bei.
It's also a good car, a very expensive car.
Njoo baba batumishi ya Mungu akikwambia mbona uonekane kwa kanisa, uona basha tuuzi.
When servants of God come to you and tell you why you're not coming to church, you'll be like, oh, this person are bothering me.
Ninakula.
I'm eating.
Ninavala vizuri.
I'm dressing up very well.
Ninakunywa vizuri.
I'm drinking very well.
Maziwa na asali niko nayo.
I drink milk and honey.
Sasa hiyo kuniuzi niende mkanisa nitaenda kuomba nini?
Why are you bothering me to go to church?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Njoo pale kwenye watu wanasema amani iko.
That's when people say, oh, there's peace.
Wanakuwa wanajiendea kiolela.
They go in the way they want to go.
Mambo ya unafiki unafiki.
Being a very, putting hypocrisy into their lives.
Njia za chochoroni.
Are going into ways that are not on the, where everybody can see.
Kufanya mambo ambayo haiwezekani mumasimu.
Doing things that are not good on their phones.
Njoo pale Kristo atakuja kutunasa.
That's when Jesus Christ is going to come and get us.
Njoo pale Kristo atatunasa.
That's when Jesus Christ is going to get us.
Amen, amen.
Amen.
Na yeye kama anakuja
And when he comes,
ataiba walio wake.
he's going to steal these people.
Juu hii dunia hii tuko kwa leo bana.
Because this world we in right now, it's not ours.
Haiko dunia yetu tena. Haiko dunia ya Bakristo tena.
It's not Christian world.
Tembea mkichwa chako ujue kama mimi ni Mkristo leo.
Walk in your head knowing that if I'm a Christian, I'm here and this is not my place.
Hapa niko hapa sio tena pangu. Na Kristo wakati atakuja, atakuja twala wake.
And Christ, when he's going to come back, he's going to come to take his people.
Ataiba wake watoke kwa hii dunia chafu.
He's going to steal his people and get them off this world.
Kisha narudia sasa.
And then he's going to come back later again.
Pambana na wale wote ambao wakuwa mabibi harusi.
Now to fight with all the ones that refused.
Amen, amen.
Amen.
Pambana na wale wenyewe wakuwa mabibi harusi.
Fight with all those ones who were no brides.
Atashuka na ngurumo.
He's going to come back with,
Atashuka na mwili wa utukufu.
he's going to come with a body of glory.
Atashuka na nguvu za kifalme.
He's going to come back with strength as a king.
Atapiga, ataangusha mafalme zote za hapa duniani.
He's going to fight and make all the kingdoms of this world go down.
Katika Yohana wanatuambia na mwizi ataiba na ua na kuharibu.
In John they say a thief is going to kill, destroy, and steal.
Wakati atamaliza wale wote,
When he's going to finish all of that,
kisha atabadilisha dunia.
now he's going to change this world.
Amen, amen.
Amen. He's going to change this world.
Ataibadilisha. Itageuka, haitakuwa kama hivi tuko tunaiona.
It's going to be changed. It's not going to be this world we know.
Itakuwa nyingine dunia.
It's going to be another world.
Itabadilishwa.
It's going to be changed.
Njoo pale tunatoka pale tunarudia tena.
And that's when we're going to come from heaven and come back here again.
Dunia ilishabadilishwa.
When the world has changed,
Itakuwa dunia itaongozwa na watumishi wa Mungu.
it's going to be a world led by, which is going to be led by servants of God.
Leo si ni mataifa ndio wanaongoza dunia.
Today it's only one people leading the world.
Lakini ile wakati dunia itakuwa inaongozwa na watumishi wa Mungu.
By that time, the world will be led by the servants of God.
Biko katika kitabu cha Ufunuo.
It's in the book of Revelation.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sisi tunaongelea kuhusu ujio wa Kristo wa sasa.
We are talking about the coming back of Jesus Christ, which we're waiting for.
Ujio wa Kristo wa pili ndio yenye tuko tunangoja.
The second coming back of Jesus Christ it's the one we're waiting for.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa vigumu sana.
It's going to be really, really hard.
Amen, amen.
Amen.
Hii ujio ya Kristo
The coming back of Jesus Christ,
haitajulikana na kila mtu.
not everybody's going to know it.
Hakuna mwenye atasikia parapanda na kuko mwenye ataisikia.
Nobody's going to hear the trumpet. There's people who are going to hear it and the ones who are going to hear it.
Amen, amen.
Amen.
Kuna wenye watasikia sauti ya parapanda
Some people are going to hear the trumpets.
na kuna wenye Hawataisikia.
And there's people who are not going to hear it as well.
Wale ambaye hawataisikia njo wale mabibi harusi wapumbavu wenye hawakuweka mafuta mtaa zao.
The ones who are not going to hear it, they are the foolish virgins. The foolish bride who did not put oil into the lamps.
Itakuwa kurudi kwa Kristo kwa siri.
It's going to be a very secretive coming back.
Amen, amen.
Amen.
Ngoja tuone mfano mmoja.
Let's see one example.
Unajua Sauli alikuwa anatesa watumishi wa Mungu
Saul used to make people God suffer.
na bakatoka kwenye walikuwa wakaenda Damaski
And they left where they were and they went to Damascus
juu ya kwenda kuua watumishi wa Mungu.
just to go and kill the servants of God.
Lakini yule ambaye alikuwa anaenda sema tenda kumuua
But the one that was coming to kill,
njo yule ambaye alimfundisha,
is the one that was teaching him now bad things.
njo yule ambaye alimbatiza.
Is the one that baptized him.
Amen, amen.
Amen.
Walipokuwa munjia,
When they were on the way,
aliyesikia sauti
the one who heard the voice,
alikuwa ni Paulo yeye peke.
it was Paul only.
Kikosi cha watu ambao alikuwa nao
The old people that were around him, they saw nothing.
hawakuona kitu. Amen, amen.
Amen.
Yule ambaye aliangalia mwangaza kubwa ikamwangazia
The one that saw a very big light lighting up,
alikuwa yeye Paulo, yeye peke yake.
it was only Paul himself.
Watu alikuwa nao hawakuona kitu.
The ones that were around him saw nothing.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka wanaanza kumwambia mbo anaanguka chini, anakuwa kipofu. Mimi naona hivi, naona Yesu ananiambia mbona unanitesa? Sema mbona si hatuoni?
He fell down and he couldn't see anymore. He became blind and he started saying, I see somebody that told me it's Jesus. Why are you making me suffering? And then people were like, we can't see whatever you're talking about.
Amen, amen.
Amen.
Mbona tukusikie ile sauti ya mtu?
Why are we not hearing the voice of the person you're talking about?
Paulo anawaambia mimi nimesikia.
Paul said, I heard it.
Mbona hatuoni ile mwangaza?
Why are we not seeing that light you're talking about?
Paulo anawaambia mimi nimeuona.
Paul said, I saw the light.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio vile itakuwa kurudi kwa Kristo.
That's how the coming back of Jesus Christ is going to be.
Kurudi yake ya pili.
His second coming back.
Si kila mtu ataona.
Not everybody is going to see him.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ile siku itakuwa siku ya ajabu.
That day, it's going to be a very surprising day.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa siku ya ajabu.
It's going to be a very surprising day.
Itakuwa siku ya nguvu sana.
It's going to be a very hard day.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa sawasawa na ile siku ya Noa.
It's going to be as Noah's day.
Amen, amen.
Amen.
Noa alijenga safina.
Noah built the ark.
Wanamwambia Noa, wanamuona Noa ni mjinga.
And they saw him as a foolish person.
Alipomaliza safina alihubiri watu, watu walikataa.
After finishing building the ark, he preached to people. People refused to hear him.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akamwambia kahubiri na manyama
And God told him, go and preach to animals too.
na mandege,
And birds.
wakikusikia waingie pamoja na wewe safina.
If they hear you, let them get in the ark with you.
Amen, amen.
Amen.
Noa alienda kuhubiri minyama.
Noah went to preach to animals.
Minyama walisikia, lakini watu walikataa.
Animals heard, but humans refused to hear.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu ambaye kwa sasa hivi hawawezi kusikia neno la Mungu.
Some people right now, they cannot hear the word of God.
Lakini kuko wale ambao tunasema ni wafumo,
But some people who we say they are witches, the one who say they are witches, the one who say they are prostitutes, the one who say they are thieves, they're going to hear the voice of God.
wale ambao tunasema ni walozi, wale ambao tunasema ni wamalaya, wale ambao tunasema ni wamwizi, watasikia sauti la Bwana, wanajitakasa.
They're going to purify themselves.
Na wale ambao wanaenda makanisa kila siku tunabaki.
And the ones who go to church every day, we stay.
Amen, amen.
Amen.
Wandugu, itakuwa vigumu, itakuwa vigumu.
It's going to be really hard. It's going to be really hard.
Ujio wa Kristo huyo ni ujio wa ajabu.
The coming back of Jesus Christ. It's a very surprising coming back.
Amen, amen.
Amen.
Inabidi tuwe Malutu
We need to be Lots
wala Manoa.
or Noah's.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lutu aliambia watu,
Lot told people,
tengenezeni maisha yenu, Bwana atatuma moto.
purify your lives. The Lord is going to send fire.
Ikaonekana kama ni ujinga.
And they saw it as a stupidness.
Amen, amen.
Amen.
Lakini
We were just reading here.
Moto ukawaka.
Fire came down from heaven.
Watu wakaanza tafuta Loto iko wapi?
People were looking for Lot.
Loto tayari amekwenda.
Lot is already gone.
Nani anaweza kuniambia watu ngapi Loto alienda nao?
Who can tell me how many people Lot went with out of Sodom and Gomorrah?
Alienda nao kutoka Sodoma. Ni watu ngapi?
How many people?
Ehe. Walikuwa watu wangapi?
How many people?
Watu 8. Amen, amen.
8 people.
Amen, amen.
Amen.
Walikuwa watu 8.
Was 8 people.
Sodoma yote ile.
All of Sodom.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka leo hii uende uwashe television yako, uingie mu YouTube, utafute fasi ya Sodoma na Gomora, utapaona.
Until now. Go turn on your TV, get in YouTube, and try to find Sodom and Gomorrah. You'll see it.
Mpaka leo hii na lijani haliotaki pale.
Until now. Not even a tree can grow from there.
Sijui kama ushakaona na wewe.
I don't know if you've seen it.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Andika tu Sodoma na Gomora mule mu YouTube utaona.
And right, just write in YouTube Sodom and Gomorrah.
Ilikuwa moto ya ajabu ya kusema hata hapata kuwa na mtu atarudia tena kuja kuishi hapa.
It was a very bad fire. A fire that God sent so nobody will go at that place and live again.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sawa sawa na Noa naye.
Same with Noah.
Na Noa vile vile.
Noah same too as well.
Noa kaita watu, watu wakakataa.
Noah called people, but people refused.
Akaingia vile vile na familia yake.
He just went with his family as well.
Watu ngapi?
How many people?
8.
8 people.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watu 8 waliingia msafina.
8 people. They got into the ark.
Lakini pakaingia ng'ombe, pakaingia kondolo,
But there was goats getting in, lambs getting in.
pakaingia mbuzi, pakaingia simba, pakaingia machui,
There was goats getting in, lions, cheetahs.
pakaingia madubu.
Insects.
Amen, amen.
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 Yeah. Lakini wale wote walipoingia msafina
But all of those, when they got into the ark,
hawakukulana.
they did not eat each other.
Amen, amen.
Amen. They did not eat each other.
Hawakukulana. Kila mtu alikuwa pale.
Everybody was there.
Simba alikuwa pale anatulia.
The lion was there. He was just resting.
Dubu alikuwa pale anatulia.
And the other animal was there too. He was just resting.
Chui alikuwa pale anatulia.
The cheetah was there, just resting.
Hakuna mwingine mwenye alikula mwenzake.
Nobody ate the other.
Amen, amen.
Amen.
Ndio kanisa la Mungu leo.
That's the Church of God today.
Utakuja na makali yako,
You will come with all the pride you've got in you or anger.
utakuja na manunguniko yako,
You will come with things in your heart.
utakuja uko mwizi, utakuja uko malaya, lakini ufikapo ndani ya kanisa Bwana anakubadilisha.
You will come like a thief. You will come as a prostitute. But when you get into the church, the Lord changes you.
Unakuwa tena sio ule ambaye walikuwa wanaona, unakuwa mwingine mwingine.
You are not the one they used to see. You are somebody else.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ile siku itakapofika, Biblia inasema hivi, wamama wawili walikuwa wakisaga ngano,
So when that day comes up, the Bible says this. There was two women pounding something.
mmoja anaenda, mwingine anabakia.
The other one will go, and the other one will stay.
Bibi na bwana kitandani,
A husband and wife on the bed.
mmoja anaenda na mwingine anabakia.
The other one will go, and the other one will stay.
Banafunzi mu masomo
The students at school,
bamoya banabakia,
the others will stay.
wengine wanaenda.
The others will go.
Mwalimu iko nafundisha, mwalimu anaenda, wanafunzi wanabakia.
A teacher's teaching, the teacher goes. Students stay.
Wazazi na watoto wako nyumbani, watoto wanaenda, wazazi wanabakia, ama wazazi wanaenda, watoto wanabakia.
Parents and children are home. Children go. Parents stays. Or parents go, children stay.
Patakuwa na maaksida za ajabu.
There's going to be a lot of accidents.
Amen, amen.
Amen.
Ile siku si siku ya Musa.
On that day, it's not going to be like a normal day.
Ndugu yangu,
My brother, my sister, try.
jitahidi mimi na wewe ile siku tumuone Kristo, tusikie sauti ya parapanda, kwa sababu accident zitakuwa mingi.
Me and you, so that we can see the Lord. Let's hear the voice of the trumpet. Because there's going to be a lot of accidents.
Utakuwa uko unatembeza, ile saa inaenea,
You're going to be driving, and that time
Kwenye itajigonga.
He goes and hits his knuckles somewhere.
Na avyo hizi tuko tunaona, avyo zitaanguka anguka, kubenye watakuwa wako msafari.
These planes we're seeing, planes will just go down. To the ones who want to be on the journey.
Amen, amen.
Amen.
Na bato zitazama,
And a lot of boats gonna sink in.
kwa sababu labda kapiteni anaenda na watu wanabakia.
Because maybe the captain might go and people that were in the boat stays.
Amen, amen.
Amen.
Patakuwa na kutafuta watu ya maajabu.
There's going to be a lot of research for people.
Huyu anasema niko natafuta bwana yangu, simuone, tulikuwa naye tu hapa napotea.
This person will be like, I'm looking for my husband. I can't see you. We just together like a minute ago, but you just lost.
Mwingine naye sema natafuta bibi yangu na watoto,
The other one will be like, I'm looking for my wife and my children.
naona manguo yenyewe walikuwa wanavaa njoo haya hivi vitabakia.
Look at the clothes they were wearing. All of this is going to stay.
Ndio maana tusijivunie hivi, ndio maana tusijivunie hivi, vyote vitabakia, vyote vitabakia.
That's why let's not brag about this. Let's not brag about this. All of this is going to stay. All of this is going to stay.
Amen, amen.
Amen.
Si nguo ya watoto wangu hii
Look at the clothes of my children.
balienda wapi?
Where did they go?
Dunia mzima kutakuwa na kutafutana,
The whole world, people are going to be looking for people.
na atakuya Kristo.
It's going to come Christ.
Kuna wamoja watakuwa mchana, wengine watakuwa usiku.
Some people it's going to be during the day. Some people it's going to be at night.
Amen, amen.
Amen.
Wenye watakuwa usiku watalamuka, anaenda kulamusha watoto mkitanda, anakutana ni manguo tu ndio iko pale.
The one who's going to be at night, they're just going to wake up. You go to wake children up from the bed, and you just find only clothes on the bed.
Amen, amen.
Amen.
Ile siku itakuwa huzuni,
That day is going to be really sad. It's going to be a sad day.
patakuwa na vilio, patakuwa na maaksida.
There's going to be a lot of cries. There's going to be a lot of accidents.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa ya ajabu, watu watakuwa wanatafutana, patakuwa maisha ya upweke.
It's going to be surprising. People will look for each other. It's going to be a very lonely life thing.
Amen, amen.
Amen.
Maisha ya upweke dunia nzima, kila mtu atakuwa hivi,
A very lonely life. The whole world. Everybody will put their hand on their cheek.
kila mtu atakuwa hivi.
Everybody will just be like this. What am I going to do?
Nitafanya aje? Tena itakuwa hatari kwa Wakristo, itakuwa hatari kwa sisi ambao tunamtumikia Mungu,
It's going to be really sad for Christians. It's going to be really sad for us, the ones who serve the Lord.
itakuwa hatari kwa sisi ambao tunahubiri neno la Mungu, itakuwa hatari kwa sisi ambao tunamwimbia Mungu,
It's going to be really sad for us, the ones who preach the word of God. It's going to be sad for us who are singing for the Lord.
itakuwa hatari kwa sisi ambaye tunaitwa mabishope, itakuwa hatari kwa wale ambao wanaitwa walimu wa Biblia.
It's going to be sad for us who are called bishops. It's going to be sad for the ones who are called as teachers of the Bible.
Itakuwa shida.
It's going to be a problem.
Na mara moja
Straight away.
hali ya hii dunia itabadilika.
The atmosphere of this world is going to change.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa hautaionaga tena, hapata kuwa na kanisa, hapata kuwa na kuomba Mungu.
You'll never see the church. There's never going to be a church. There's not going to be praying.
Amen, amen.
Amen.
Hapata kuwa tena na kuimba juu ya Yesu.
There's not going to be singing for the Lord.
Lakini ni kwa hii dunia.
But it's only in this world.
Usisahau kama ni kwa hii dunia.
Do not forget that it's going to be in this same world.
Australia itakuwa hivi hivi Australia, lakini batu hautabaona tena.
Australia will just be Australia. But some people never see them again.
Kama vile tuko tunakuya kuomba, hautaona tena.
Just the way we are coming here to pray. You're not going to see nobody.
Mara moja kila kitu kitabadilika.
Everything will change straight away.
Amen, amen.
Amen.
Kila kitu kitabadilika, kwa sababu kuna wapresident wenye watanyakuliwa,
Everything will change. There's presidents that are going to be taken up in heaven.
wenye wanamjua Mungu watanyakuliwa, wala ambayo watabaki,
The ones that know the Lord, they will be taken up in heaven. The ones that will stay.
mpinga Kristo atasimama sasa,
Now the Antichrist is going to come up.
atakuja atasimama, mambo yote inabadilika.
He's going to stand up. Everything will change.
Sasa sisi ambao tulikuwa tunamuomba Mungu, bataanza kutusekula.
As the one we used to pray, they will start mocking us.
Sasa wewe, mbona ulikuwa unasema uko mama pastor?
So you were saying you were my pastor.
Mbona uko hapa?
Why are you here?
Uko hapa aye?
How are you here?
Ulibakia aye?
How did you stay?
Sule mshenzi wenu alishabeba wengine.
Isn't that man of yours has taken up others people?
Wewe unabakia wapi?
Why are you here?
Patakuwa na kupigwa fimbo.
You'll be beaten up.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa na kuulizana kanisa fulani tu kuko Bakristo.
People be asking each other. There's Christians.
Kuko Bakristo ambao banatumikia Mungu.
There's Christians that serve the Lord.
Benyewe ile siku itakutaniwa,
When that day is going to come up,
Labda alilala mkasirani, labda iko na manunguniko fulani, haiko mu mapenzi ya Mungu, atabakia.
Maybe he slept in anger. Maybe he's got something in his heart. It's not in the way of God. He's going to stay.
Njo bakikutanana hivi ase mweba mama bawili tulikuwa tunabaona mko mnaomba, mbona mkuende?
So when they see each other, you two mothers, we used to see you praying. Why didn't you go?
Mbona mkuende?
Why didn't you go?
Sasa unaanza kusema mie nitamtendelea kumtukuza Mungu wangu.
When you say, I'll keep on serving my Lord,
Ale weka mata, piga ile fimbo kwanza.
take him and hit him, beat him up.
Amen, amen.
Amen.
Fimbo kwanza, wanakuchapa fimbo.
They will beat you up.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema ile wakati patakuwa kujiokoa kwa nguvu zako we mwenyewe.
The Bible says this. At that time, you're going to save yourself by your own soul.
Kwa sasa hivi neema ya Kristo ikingali,
Right now, we still have the grace of the Lord.
ndio maana tuprofite wakati wa neema,
That's why let's take advantage of this time.
kwa sababu ile wakati unasema tu mie kabisa, mie nampenda Yesu,
Because at that time, if you just say, I love Jesus Christ, cut his ears off.
mumkate kwanza masikio yako, banakukata.
They cut your ears off.
Mumkate mkono, banakukata, damu inatiririka, hutakufa.
Cut his hand off. They cut your hand off. The blood is coming off. You will not die.
Amen, amen.
Amen.
Utatafuta sumu ukunywe, sumu haitakufanya kitu.
You want to drink poison. The poison will not kill you anymore.
Amen, amen.
Amen.
Batoto benye batakuwa balibakia,
Children that stayed,
bazazi yabo balishaenda, banaanza kusema nani atatutafutia tena kisi ya sikuishi?
the parents are gone. They start saying, now who's going to look after our life condition?
Amen, amen.
Amen.
Wazazi wenyewe watakuwa watabakia, wataanza sema mimi niko mzee hivi, nani mwenye atanisaidia?
The parent that will stay, they'll be like, I'm really old. Who's going to help me now?
Watoto yangu wenyewe wananifanizia vyote.
My children used to do things for me.
Amen, amen.
Amen.
Itakuwa siku ya ajabu, itakuwa siku ya huzuni, itakuwa siku makazi zinabadilishwa.
It's going to be a very surprising day. It's going to be a very sad day. It's going to be a day things going to change.
Mara moja mpinga Kristo anaanza kutia alama kwa kila mtu.
Straight away the Antichrist is going to start coming and putting signs on everybody.
Unakatala, unasema mi neno la Mungu liliniambia, banasema mumupige.
You refuse the word of God. When you refuse about the sign, they beat you up.
Batakuwa banaenda mumukate kwanza munofu wa mumbavu.
They be like, cut one piece of his ribs.
Banakata kushuku shuku shuku, banatupa kule.
They cut, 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 cut.
Unalia yo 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 yo, havitakuwa kitu.
You cry, yo, yo, yo. Nothing will happen.
Utakunywa sumu, aseme mimi nikufe tu, na hautakufa.
You will drink poison so you can die, and you will not die.
Lakini wale watakuwa wananyakuliwa.
But those, the ones that will go up there,
Na tulisoma, tulisikia jinsi walituambia itakuwa wale ambao walikufa katika Kristo, wale ambao walilala katika Kristo,
we also read how they told us. The ones who die in the Christ, the ones that slept in Christ,
wale watalamuka kwanza mbele.
they will wake up first.
Amen, amen.
Amen.
Kama alikufa mwaksidamu mai,
If he died in accident in water,
kama alikufa alizikwa, kama alikuliwa na vibombobombo.
if he were just buried, if he was eaten by birds, amen.
Amen, amen. Wakati tulikuwa mvita ya kwanza ya Kabila,
When it was the first very war of Kabila, we were coming back.
tuko tunarudia, tulikutana bwana mmoja balimuua.
We met one man that was killed.
Iko siku nne balimpiga masasi pale, utumbutumbu yote isha kwa nje hivi, mainzi,
It's been 4 days. They killed him. They shot him. All his intestines were out, were hanging out. And flies, a pig.
afu nguruwe ziko zinaenda mwabili, ziko zinakula, kisha vibombobombo viko vinakamata manyama vinakula.
Pigs were going to eat his intestine. And birds were taking meat and eating.
Mimi peke yangu naona na macho, hapana bananiambia.
I saw it with my eyes. Nobody told me. It's not a story.
Amen, amen.
Amen.
Lakini ile siku Biblia inasema vibombobombo vitatapika watu wa Yesu.
But that day, the Bible says those birds will spit out.
Kama alikufa katika Kristo,
If he died in Christ,
na udongo utasema Yesu kamata watu wako, sitabaweza.
even the ground will be like, Jesus, take your people, I cannot carry them anymore.
Masimba zitatapika watu ambao zilikula.
Lions will spit out people they ate.
Wale walilala katika Kristo,
The ones who slept in the Lord, they will rise up.
wale watafufuka. Amen, amen.
Amen.
Wakishaenda ndio panabakia sasa msiba wa wenye sisi wenye tuko hapa.
When they go, now us who were alive.
Ndio maana ndugu yangu, toka katika mambo mabaya, toka katika hali ya dhambi, toka katika maisha ya dhambi,
That's why my brother, my sister, leave bad things. Leave your sinful life.
Live your sinful life.
Toka katika maisha ya unafiki.
Live your hypocrite life.
Toka katika maisha ya uongo.
Live your lies.
Toka katika maisha ya wivu.
Live your jealousy life.
Toka katika maisha ya chuki.
Live your hateful life.
Na Biblia inasema mchukiaye ndugu yake ni nani?
The Bible says the one that hates his brother or his sister, who is that person?
Iko katika barua ya Paulo kwa Petro.
It's in the letter of Paul to Peter.
Watumishi wasiseme.
Servants of God, please do not say anything.
Amchukiaye ndugu yake ni nani?
The one who hates his brother or his sister, who's that person?
Amen.
Amen.
Ni nani? Ni muuaji.
It's a killer.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wewe utaweza sema mimi siyakamataka bunduki nipige.
You might be like, I've never killed anybody.
Siyakamataka kisu nimchinje mtu.
I've never stabbed anyone.
Lakini si mimi namchukiaka fulani.
But you are this like, I hate this person.
Namchukiaka.
I really hate them.
Pale pale Mungu anakuandikia dhambi ya uuaji.
Straight away in heaven, you are a killer in heaven.
Pale pale umekwisha kuua.
You are a killer straight away.
Unatembea wewe ni muuaji.
You are walking, you are a killer, you're a murderer.
Amen, amen.
Amen.
Siku moja nakumbuka, tunataka maliza.
One day I remember, we are about to finish.
Siku moja tunatoka tunaingia kwenye kanisa.
One day we got into the church.
Tuko tunaomba.
We were praying. We were praying.
Tunaomba. Kisha ule dada mwenye alikuwa na tafsiri kiongozi wa mkutano,
And then there was this one sister that was interpreting the leader of the service.
na walibarikiwa upasteri hapa hapa kanisa la Golgotha.
And they were blessed to be, his husband was blessed to be a pastor in the church of Golgotha.
Saa hizi wako Kanada.
Right now they're in Canada.
Amen, amen.
Amen.
Ule dada kaomba, Baba utusamee, utusamee.
That lady was praying. Father, forgive us. Father, forgive us.
Unisamee Baba, unisamee.
Forgive me, Lord, forgive me.
Niko mwenye chuki, niko muuaji, niko mzinzi, msherati.
I have hate. I'm a killer. I do all those bad things.
Tulitoka mkanisa, pakakuja vijana, wakakuja nisogelea.
When we finished the church, they came, these young men. They came to me.
Mama pasta, unaona pale wale mabinti wanalalaka kwa mahoteli kila siku.
I'm a pastor. Did you see? Those ladies go in hotels every day.
Tunakwambiaka kila siku wale ni wazinzi, ni washerati mwitikage.
We tell you those people do adultery, but you guys don't listen.
Ulisikia kisi jua alikuwa hajaolewa.
Did you hear how she was praying?
Ulisikia kisi alikuwa naomba, Baba, tuko wazinzi, tuko washerati, tuko wa mongo, tuko wauaji.
She was not married back then. Father, we do adultery, we do all those bad things. We sin and do all those bad things.
Ile saa alikuwa anasema tuko wauaji.
When she was saying, I'm a killer,
Sijui ya mamimba na towaka towaka.
it is because she do a lot of abortion.
Ile saa alisema tuko washerati.
When she said, I do adultery,
Banashindaka mahoteli mama pasta.
she stays in the hotel.
Pasta hii naye hatujue kweli.
Pastor, I don't know what he does.
Badada wanene wanashinda mahoteli.
Girls who go stay in the hotels.
Kisha asubuhi wanakuja wanasimama kwa madhabahu.
And in the morning they come and sit up on the altar.
Aseme wanakuja wanasimama kwa madhabahu aseme tuko tunaongoza.
They come and they sit on the altar and be like, we're leading the service.
Ndio maana kanisa haiendelei.
That's why the church is not going forward.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kanisa haiendelei.
That's why the church is not going forward.
Juu tuko tu washerati.
Because we are all, we do adultery.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine dada mwakale ka kikundi ka wale watu
Another sister in that group of those persons, she came up.
akasimama sana. Anafanya
She was doing this.
leo roho wa simba leo atapiga watu.
Today, the spirit of the lion is going to be on people.
Amen, amen.
Amen.
Tushaona mambo ya maajabu kwa ajili ya kanisa.
We've seen quite a lot of things.
Roho wa simba leo ataua watu.
The spirit of the lion is going to kill people.
Leo atapiga watu.
He's going to beat people up.
Leo roho wa simba atapiga watu.
He's going to beat people up today.
Leo atakamata fimbo atapiga watu.
Today he's going to beat people up. He's going to take a cane and people up.
Washerati, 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 washerati.
All those people who do adultery.
Wauaji, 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 wauaji.
All those murderers.
Amen, amen.
Amen.
Kisha nyuma seme wale wale sasa wa vijana,
And then at the end, to those same young men,
kijana mmoja akakuja
one young man came.
aseme vyote Mungu alionyesha wazi kwa ule da Sophie.
God showed everything to that lady.
Jina yake ni Sophie, ule mwenye alikuwa uzinzi, uzinzi, usharati, usharati, uuaji, uuaji.
The one that was saying, the one that was acting as if the truth is with her.
Nani tena huyo?
Her name was Sophie. Who's that?
Huyo huyo dada wa watu mwenye alikuwa anaomba vile.
That same lady that was praying forgiveness.
Amen, Amen.
Amen.
Unasikia
You see,
ya kwamba Mungu unaweza kuwa unachukia mtu, unapaswa kutubu dhambi za uuaji.
you might hate someone. You have to go and repent about being a murderer.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kutamani mtu.
You might just, envy or desire somebody.
Amen, amen.
Amen.
Unajua uzinzi na usherati,
You know, adultery.
hata kwa akili mtu anasharatika.
Even in your mind, you can do adultery.
Amen.
Amen.
Hata kwa mawazo, kwa macho kuona mtu anazini.
Even just your eyes or your mind, you can do adultery with that.
Ndio kwa maana tunasemaka wadada mkanisa mvaa vizuri,
That's why we say, ladies at church, please dress up properly.
kwa sababu nataka kuzala dhambi za uzinzi mkanisa.
Because you end up doing adultery in the church.
Ukivaa vibaya utaona mtu wa watu anakuangalia hivi, anakumbuka na atamani directement ametenda dhambi na
If you wear bad things, you see somebody looking at you and straight away they do adultery.
hakufikia kuact.
And they did not do it.
Amen, amen.
Amen.
Na Kristo anasema dhambi zinaanzia mu mawazo.
And Christ said your sin starts from your mind.
Unakujaga kufanya act tayari umekwisha kuandikiwa dhambi.
When you do the act, you've already sinned and your sin is already written up in heaven.
Amen, amen.
Amen.
Kwa tabia za hivyo tutamuona Yesu.
With those bad behaviors, are we going to see the Lord?
Tutamuona Yesu wa ndugu.
Are we going to see the Lord?
Tujikaze tumuone Yesu.
Let's try and see the Lord.
Tusibakie mwa ile siku.
Let's not stay after that day Carter's gone with people.
Ni siku mbaya sana.
It's a very bad day.
Ni siku itakuwa mbaya.
It's going to be a sad day.
Ni siku ambayo vilio zitakuwa fasi yote.
It's a day which people are going to cry.
Ni siku ambayo accident zitakuwa fasi yote.
It's a day which there's going to be a lot of accidents on the day.
Ni siku ambayo huzuni utakuwa pote.
It's going to be a sad day in the entire world.
Na sheria ya hii dunia itabadilika.
And the law of the world is going to change.
Juma Mungu atakuwa haiko tena hapa.
Because God will not be here anymore.
Shetani sasa anabaki anatawala.
And now it's going to be the devil's world now. He's going to be leading.
Na njo kwa maana uko unaona vitu alishaandaa kila kitu.
And that's why he's already planned everything.
Ila habari itatembea ulimwengu mzima.
And that news is going to go into the entire world.
Na kila kitu kitakuwa kinatayarishwa deja.
And everything will be ready.
Pale hapatakuwa kununua wala kuuza
You will not sell or buy
kama wewe hauna na ile chapa.
if you don't have that sign.
Utafika mwa hii mlango, mlango na katala kufunguka.
You're going to go through, you're going to want to go through that door. The door will not open for you.
Amen, amen.
Amen.
Simshaona ile milango ile ukifika tu inafunguka.
Haven't you seen that door when you want to the door, you get there, it opens up.
Lakini ile wakati mambo yatabadilishwa,
But that time when the law is going to change,
kama we hauko wa ngambo yako, mlango haufunguki.
if you're not on their side, the door will not open for you.
Kama we unajiita ni Mkristo hupati kazi.
If you call the Christian, you will not have a job.
Hutapata kazi.
You will not have a job.
Amen, amen.
Amen.
Hutapata kazi.
You will not have a job.
Amen, amen.
Amen.
Kama wewe labda utakuwa ulijichungia mapantalo na manini kufika mpaka tena Kristo arudie tena kama mfalme apige, kwa sababu kuko watu wenyewe wataokoka walijiokoa kwa nafsi zao.
Maybe if you kept some clothes until you wait for when the Lord is going to come back the third time. Because some people, they will save themselves with their own soul.
Lakini tutasema tunajua watakuwa wangapi.
But do we know how many people are those going to be?
Wewe uko na nguvu kweli?
Do you have that strength?
Mimi sina nguvu.
I don't have that strength.
Mimi hapa binafsi sina nguvu ya kujiokoa nafsi yangu.
Me, myself, I don't have that strength to save myself in my own soul.
Niseme Yesu kidole kiende.
If I say that my finger is gone.
Niseme Mungu wangu mkono uwe.
If I say God, my hand is gone.
Hapana, sitaweza.
No, I'm not going to be able to do that.
Wakati ni huu, mimi na wewe tusimame, tutoke mu mabaya, tufanye mapenzi ya Mungu, tumtafute Mungu, tuache kujiachia nyuma, tuache kujiachilia nyuma.
Now this is the time. Me and you, let's stand up. Let's get out of bad things. Let's do the will of God. Let's look for the Lord. Let's not keep going backward. Let's not go backward.
Amen, amen.
Amen.
Unakutana wengine kuvunjana mioyo.
You're going to some other people to discourage other people.
Wewe unajitia kimbelembele mwa ile kanisa, uende polepole, unajitia kimbelembele sana.
You are just there in front of that church. Go slowly. You are just there in front of that church.
Hapana.
No.
Amen, amen.
No.
Amen, amen.
Amen.
Tusimame tumtafute Mungu.
Let's stand up and look for the Lord.
Ndugu yangu, tutafute Mungu.
Let's look for the Lord.
Tumtafute Mungu, tutoke mu mabaya.
Let's look for the Lord. Let's go away from bad things.
Tuache maisha ya dhambi.
Let's live sinful life.
Tuache maisha ya kumzoea Mungu.
Let's live that life where we so used to the Lord.
Tuache ya maisha ya kukamata neno la Mungu kama ni kawaida.
Let's
Amen, amen.
Amen.
Sasa nahitaji nikuombe kitu kimoja.
I want to ask you something.
Wewe na mimi, kama unapenda na sisi ile siku Kristo akuja tukutane,
You and me. If you want that day Christ to come back and find us that day, stand up.
jitahidi simame, usimame tu juu tutaenda kuomba ombi moja ya kwamba Yesu unisaidie, unitie nguvu, ile siku ikifika nisikuwe katika hali mbaya nikose kukuona, nisibakie, sitabakia mwa hiyo machallenge ya mubaya.
Stand up. Because we'll be going to pray one prayer that Jesus help me. Help me and give me strength. So when that day comes up, I wouldn't be in a bad situation and not see you. I don't want to stay. I'm not going to stay those bad challenges.
Amen, amen.
Amen.
Mimi nasimama hapa,
Me, I'm standing here.
mimi ambaye sina nguvu najisimamia.
I'm standing up here.
Watumishi wa Mungu watatuombea ili tupate nguvu ya kuendelea kusimama.
The servant of God is gonna pray for us so we can have the strength to keep going on.
Tusimame katika neno, katika kumtumikia Mungu, katika kutafuta utakaso, tutoke mambo mabaya ili tupate kumuona Mungu.
Let's keep standing up into the Word of God, into serving the Lord, into looking for purification. Let's get out of bad things so we can see the Lord.
Simama kama wewe unaona kama uko sawa vile mimi.
Stand up here over there. If you think you're like me,
Mimi kweli najua sina nguvu, nahitaji nguvu kwa Bwana.
me truly, I know that I don't have that strength. I need strength from the Lord.
Kama unahitaji nguvu kwa Bwana, simama, Mungu akujaze nguvu.
If you need strength from the Lord, stand up, may the Lord give you strength.
Kama ulikuwa unamtumikia Mungu ukaacha, rudilia tena.
If you used to serve the Lord and now you go back.
Kama ulikuwa unafanya kazi ya Mungu na haufanyi, simama tena.
If you used to serve the Lord, stand up again.
Bwana akujaze nguvu, urudilie.
May the Lord give you strength to go back to Him.
Rudilia, kwa sababu siku ile itakuwa siku mbaya, itakuwa siku ya ajabu, itakuwa siku ambayo hautasamba kwa mtu, itakuwa siku ambayo hautaomba tena msamaha.
Go back to Him because that is going to be a bad day. It's going to be a very surprising day. It's going to be a day which you're not going to testify in front of anybody. It's going to be a day where you don't ask forgiveness anymore.
Hii Biblia tuko tunasoma itapotea, hatutarudilia tena kusoma Biblia.
The Bible we're reading right now is going to be lost. We're not going to read the Bible anymore.
Na utakapoomba Mungu akutie nguvu, utoke munjia mbaya zote.
And when you're going to pray for the Lord to give you strength, get out of bad ways.
Unaweza kuwa unajifungania ndani ya chumba, lakini tangia asubuhi mpaka jioni unatenda dhambi.
You might lock yourself in a room from morning to night, but you're still going to sin.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuwa uko naikala tuka fulani na ule mama fulani ananiuzi,
You might be sitting that person. That woman is really bothering me.
mfamilia fulani naye ni wa ajabu, ngoja nitamkomesha, nitamubloke.
In the family, this person, I don't like this person. I'm going to block that person.
Kila saa akikamata simu mpaka nilombe pesa.
Every time they take a phone, they have to ask money from me.
Mimi sitaitika tena pesa zake, sitaitika tena simu yake, na solution hata nimubloke tu.
I'm not going to accept the money. I'm not going to take up the phone and pick up the phone anymore. And the solution is me to block them.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yale yote ni mabaya ndugu yangu.
All of those are bad things.
Labda upiga simu mwambie sina kitu, akuchukie, lakini kwa sababu si venye tuko Ulaya ukaambia mtu sina kitu hata itika.
Call them and tell them I don't have anything. Let them hate you back. Because I'm why here, if you tell them that you don't have anything, they don't want to believe you.
Sawa, achukie, lakini wewe ulimwambilisha ukweli.
Let them hate you, but you told them the truth.
Ile siku Kristo akikuja utaenda aseme hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu.
So that day when Christ comes, you go to as well. There's no small sin in front of the Lord.
Hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu, ndugu yangu.
There is no small sin in front of the Lord.
Mimi na wewe acha watuombee.
Me and you, let the servant of God pray for us.
Amen, amen.
Amen.
Acha tuimbe nyimbo inasema nikumbuke na mimi.
Let's sing a song that says, now remember me.
Wakati Bwana atakapokuja anikumbuke na mimi.
When the Lord is going to come up, let him remember me as well.
Nikumbuke na mimi Bwana wangu, nikumbuke na mimi ye.
Unikumbuke na mimi, Baba yangu, nikumbuke na mimi, oh.
Oh, nikumbuke na mimi Baba, nikumbuke na mimi yo.
Unikumbuke na mimi, Baba yangu, nikumbuke na mimi, Lord will remember us.
Najua neno la Mungu alikuja kwa bure.
The word of God never comes in vain.
Nakushukuru wewe ambao umejitambua na kusimama kwa muda na
I thank you for recognizing yourself and coming back here and coming here and far.
ya kwamba wewe na mimi hatuko watu wa dunia hii.
That's me and you. Me and you, we know worldly people.
Acha tuombe Mungu.
Let's pray.
Baba, katika uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, katika uwezo na mamlaka ambayo Bwana ameweka kwetu, Yesu, taifa lako wamesimama mbele za uso wako. Wewe ni Mungu na wajua Bwana, tunajua siku ile Mungu ni karibuni kufika. Lisaidie kanisa lako Bwana, wamejitambua Kristo, ili Bwana wasamehe kwa yote ambayo wameyapitia Baba, ili neema ya mbingu ifunguliwe kwa ajili ya watu wako Baba. Nimekusihi katika saa kama hizi, hata Bwana Yesu wakumbuke, kumbuka walio wako Bwana. Baba, hata mbingu zifunguliwe kwa ajili yao. O Yesu, uwezo na mamlaka ni vyako Bwana. Baba, najua unakuja kwa kulichukua kanisa lako Baba. Nisaidie watu wako Yesu, nisaidie watu wako, nisaidie kanisa Baba, ili siku moja wapate kuona uso wako. Asante Mungu wa milele, asante wewe Mungu wa maajabu, asante wewe Mungu wa huruma, asante wewe kimbilio yetu. Utukufu na heshima zirudi kwako Bwana, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.